Ya, sasa hapa niko na kocha msaidizi wa Sinza Boys na yeye atajitambulisha jina lake, lakini tutazungumza mambo mengine kadha wa kadha. Bana, habari yako?
Salama tu.
Naona mazoezi ya timu yako hapa, vijana wanapambana.
Ya, kama kawaida, kama unavyoona.
Majina yako?
Mimi naitwa MBENA Philipo.
MBENA Philipo, ni kocha msaidizi. Timu yako unaionaje kwa sasa?
Timu yangu kwa sasa iko vizuri. Timu yangu kwa sasa iko vizuri kama mwenyewe ndugu mtangazaji unavyoona hapo. Unaona kwamba yani hapo tunajaribu kurekebisha makosa machache machache ambayo tumeona katika mechi zetu tano ambazo tumecheza za kirafiki. Unaona ndio maana kama unavyoona kwamba kuna koni hizo ambazo tumeziweka, tunaangalia mapungufu ambayo yaliyotokea katika ile mechi iliyokuwa tulizocheza zile tano, na ndio maana hata leo unaona mazoezi mazuri. Kwa sababu kile
Mechi tano mmecheza na timu zipi?
Kwanza kabisa tulicheza na timu moja combine ya Magomeni. Tukaja tulishinda bao 2-1, tukatoka tukaenda na Mwenge Shooting tukashinda vile vile bao 4-0.
Mkashinda ngapi?
Unaona, tukacheza na timu ya jeshi ya Kimara tukashinda bao 3-1. Unaona, tukashinda tena mechi ya pili tena tukacheza na watoto wa Kijitonyama tukashinda 2-0. Unaona, kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa matokeo hayo kwa ndani ya hizo mechi tano unaona kabisa kwamba vijana wangu wako sawa sawa.
Kipi kinawafanya vijana hao sasa hivi wawe na momentum na kila mkikutana na mechi yote mnashinda mabao ya kutosha kabisa?
Kikubwa kwanza kwamba ni mazoezi. Kikubwa ni mazoezi, kuwahi mazoezini, kutunza mazoezi. Unaona, afu na aina ya wachezaji ambao wanaotaka kweli kucheza mpira. Kwa sababu sio babesha, kwa sababu unapopanga muda kwamba saa 10 kamili wawepo uwanjani, basi saa 10 kamili wanafika. Unaona, kwa hiyo wanafika kwa wakati mazoezini, nafanya mazoezi ya nguvu, wanayapokea mazoezi, wanalinda mazoezi, na iko kitu ndio spirit kwa upande wa wachezaji wangu mimi.
Mnaweza vipi kuwaenda wachezaji ambao hamuishi nao kambini, wanatoka majumbani?
Kikubwa sisi tunawapa darasa. Kwa sababu kwamba licha ya uwanjani na vile vile sisi tunatumia darasa.
Okay.
Tuna darasa letu sisi ambao tunawaweka chini wachezaji, tunawaambia miiko. Kama mchezaji wa mpira nini ambacho unatakiwa ufanye. Sasa hivi umetoka mazoezini, unatakiwa uende zako ukaoge nyumbani, upumzike. Sawa, pumzisha mwili, lala mapema ili kesho uje tena upokee kile kitu ambacho tumekiandaa. Unaona? Kwa hiyo wenyewe wachezaji wanatusikiliza na kwa sababu wana nia, na ndio maana wanafuata vile ambavyo sisi tunawaambia. Huwa sasa hakuna tatizo kuhusu hilo.
Msimu uliopita mlitamba na mlifanya vizuri sana. Mshapokea sasa hivi ofa ngapi?
Msimu uliopita tulitamba, ila tulikuja kujikwaa padogo sana. Unajua msimu uliopita tulikuwa hatuna kikosi kipana. Kwa sababu tulisajili baadhi ya wachezaji, lakini sasa kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao sisi, wengi wao karibia wachezaji kama 8 walikuwa watu wa chuo. Kwa hiyo sasa ilipofika vyuo kufunguliwa, ilibidi waondoke waende vyuoni. Tuna wachezaji kama wanne wako SUA, kuna wanne walikuwa wako Mzumbe, kuna wengine sijui wako. Kwa hiyo wale mwishoni hapa kidogo walikuja kutuvuruga. Walivyotoka kwenda mashuleni ndio pale sisi tulipoanza kuyumba. Kwa hiyo hilo tumelifanyia kazi, na ndio maana sasa hivi msimu huu tumejiandaa kwa sababu tuna kikosi kipana ambacho kiasi kwamba hata wale akiwa hawapo basi waliokuwepo wanaweza kutupatia sisi matokeo.
Hawa wachezaji pengine labda mnawapatia chochote kitu au ni kwamba wanacheza tu kwa wito, wajitengenezee mazingira ya kupata timu baadaye na kutengenezea maisha yao kwa ujumla?
Kwa ujumla sisi wachezaji wetu hawa kuna chochote, yani kile kidogo kinachopatikanika huwa tunawapa. Unaona, kwa hiyo yani mazingira ya hii timu yetu wanaijua vizuri kwamba kikipatikana tunawapa. Tunajua jinsi gani ya kuwatengenezea motisha wachezaji wetu kwamba ilifika kila mwisho wa wiki basi tukishamaliza hapa kunapikwa kitu chochote kile kama chapati, kama mchuzi na nini na nini, tunawaita wachezaji wetu wanakula, kisha tunatoa kwa wachezaji wa mbali, tunatoa nauli na wakaribu tunawapa zile, kwamba kila mwisho wa wiki tunajaribu kuwapa chochote kitu ambacho na wao na kinakuwa kinawavutia kuja mazoezini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeshawaambia utaratibu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Ijumaa kuna kitu gani? Kwa hiyo hata wao wenyewe ndio maana unaona kwamba wanaitikia wito na wanakuja mazoezini.
Na pengine hizo fedha ndogo ndogo nyinyi mnazipata wapi labda, au mnakaa mnachangishana?
Hizo pesa tunapata kwa wadau.
Okay.
Kwa sababu kama timu yetu sisi kuna wadau ambao wako pembeni ambao sisi ndio wanatusaidia kwa namna moja au nyingine. Unaona, kwa sababu kwanza wanaridhishwa na aina ya mazoezi. Pili wanaridhishwa na utimamu wa wachezaji wetu sisi.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo hata yule mdau unapomfuata kwambia kwamba akuchangie, inakuwa rahisi kukuchangia. Inakuwa rahisi. Sasa wale ndio wanaotuwezesha sisi, sawa, kuwalipa hawa nauli, kuwapa posho, sawa, na hawa wanatusaidia sisi usafiri wa kwenda kwenye mechi na kurudi. Siku za mechi zile kuna chochote kitu kinapikwa chakula kwa ajili ya wachezaji, hawa wadau ndio wanatusaidia sisi.
Okay, sawa. Labda pengine kwa upande wako una lipi la kuongea na wadau pengine wadhamini ambao labda wanaweza wakawashika mikono ili kuweza kufika mbali na timu yenu?
Yeah. Kwanza sisi ujue tunatoa nafasi kwa watu mbalimbali.
Iwe kama kwa makampuni, kwa wadau wengine ambao wako pembezoni, acha wale tuliokuwa nao. Sawa, sisi tunaomba ushirikiano wao kwa sababu sisi tumepania sasa hivi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona, kwa hiyo tunahitaji sana wadau wajitokeze kwa wingi ili kwa sababu bado ile lengo ambalo tunalolitaka sisi bado halijatimia. Unaona, kuna vitendea kazi vingi ambavyo sisi hatuna. Licha ya hizi koni na nini, kuna bipsi, kuna mipira, tunahitaji wingi wa mipira, sawa. Kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji. Kuna baadhi ya wachezaji, kwa sababu unapokuwa na timu kama hii, kuna baadhi ya wachezaji wengine hapo unavyoona viatu tunawanunulia sisi. Kuna baadhi ya wadau wanajitolea kwamba kila baada ya mwezi kuna mdau anapunguza wachezaji wanne, watatu, watatu, wanne, hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji watu wengi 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 waje wajaribu kutusaidia ili sisi tufikie lile lengo ambalo tulijipangia.
Bwana, kutakia kila la heri na mazoezi mema.
Asante sana.
Naam, asante. Yes, huyo ndio kocha msaidizi wa Sinza Boys na kama umeweza kumsikia naye pia ameweza kuzungumza mengi, lakini pia ameendelea kutoa wito kwa wadhamini wale wenye maduka ya vifaa vya michezo pia. Hii ni fursa kuweza kujitangaza. Unaweza ukawapatia jezi vijana hawa, lakini ikawa na nembo yako ikatangaza biashara yako, lakini vile vile pia unaweza ukawapatia hizi njumu kwa ajili ya kuchezea pamoja na stock zile, na mwisho wa siku pia ukatangaza biashara yako. Unaweza ukawapa mipira ukatangaza biashara yako na mambo yakawa mazuri kabisa. Hii ni Sinza Boys, timu ambayo inajiandaa pia kushiriki ligi daraja la pili, pengine ligi daraja la tatu, ili waweze kushinda na kuingia ligi daraja la pili kwa msimu huu hapa ambao unakuja. Inaweza ikawa fursa kwako pia ukaweza kujitangaza na mambo yakawa mazuri kabisa. Mimi naitwa King David, endelea pia kusubscribe channel yetu ya DMS TV Online ili wa kwanza pia kupata taarifa hizi, share, like, lakini pia gusa kengele upate notification za taarifa zote ambazo zinapatikana hapa DMS TV Online. Asante.